Pia tunaangalia ni
Wait, one more time. Hallelujah. Hey, DJ. DJ. Mimi huwa nafikiri mimi nimekuja hapa kucheza. Eh? DJ. Nimekuja hapa kucheza. Eh? Ni nini unanifanyia lakini DJ? Acha bwana. Ah, acha. Wewe, tulia. Wewe nikwambie, mwamba wewe unajifanya ni mwamba. Sikiliza, tongoza wanawake wote duniani, ila usije ukajichanganya ukachukua mke wa Mkongo. Usije ukajichanganya ukachukua mke wa Mkongo. Hatafanya chochote, hatapigana na wewe, hakwambii chochote, wala haji pigana na wewe. Anasikiliza, Mkongo anahakikisha kwenye bendi kuna mwamba atakuimba tu. Na ngoja nikwambie, aliyechukuliwa mke hapewi hiyo verse. Verse anapewa mwamba mwingine, alafu aliyechukuliwa mke anakuwa kama Kofi. Unaona Kofi hapo anasema wow. Yale maneno ya nyuma nyuma yale ndio mwamba anakuwa nayo, anachombeza tu. Hebu piga hiyo, piga hiyo. Na anahakikisha ana biti kali mpaka wewe mwenyewe ukisikia unaicheza, ila ujumbe unakuhusu wewe. Twende. Wow. Waelezee mke ya mtu ni sumu. Huyu aliyeanza kujulisha anakujulisha kabisa kwamba lijalo litakufurahisha. Twende. Unachukua mke ya mtu watakuloga. Unachukua mke ya mtu watakuloga. Watakuloga, kuloga, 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 watakuloga, kuloga, kuloga. Waelezee. Mke ya mtu ana matatizo mengi, hujui wanawake amegharamia nini, ndio maana umemwona na ukamupenda. Sema tena, watakuloga, kuloga, kuloga, we watakuloga, kuloga, kuloga, we watakuloga shiba, watakuloga we, watakutoa shiba wewe, watakuloga we. Sema tena, watakuloga, kuloga, kuloga we. DJ, mimi sitaki kulogwa, sawa? Wala sijachukua mke wa mtu. Ladies and gentlemen, let's take comedy up and now let's invite. Watakuloga? Ila Karimu wewe. Yaani mtu akuona anaweza kusema usalama. Hamna lolote, tapeli tu hapa mjini. Na wanajiongeza, wanatembea na inama inama hivi. Yaani unaweza ukamuogopa. Ana lolote. Mwamba tu. Ladies and gentlemen, one of the finest stand-up comedian in East Africa, for the very first time attending Cheka Tu, and tonight we are going to have the best show ever. My man, my brother from Churchill. Tonight, let's welcome together my man, Professor Amos.
Ah.
Wewe,
Eh.
wewe, Professor Amo, Professor Amo, wewe, Professor
Oh. Wow. Hey. Hey. Ah, Tanzania. Oh, ngoja, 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 ngoja. Wow. Wow. Yaani for the first time kama mwaka mzima nimetembea bila barakoa. Yaani Mungu ni wa ajabu. Haleluya. Nini mnajua ambayo sisi hatujui? What do you know? Yaani dunia nzima ni paniki, paniki. Nyinyi mmeketi mnasikiza tu taarabu.
Wao hao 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 wajuaji wa kusema. Wao hao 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 wanasema yasoma na Wachina. Kwa yani mashallah. Yani upo upo. Yani wacheni niwaambie, yani for the first time mimi niliambiwa nakuja, hata I did not care. Sikujali, mimi nilikuwa nataka tu nikuje nione watu mnavyoketi. Kenya atakusalamia na kuja hata unisalimu, nisikie tu vizuri, kuja. Njoo, njoo, njoo. Nisikie tu vizuri. Yani Kenya hata kusalamiana imekuwa ni gumu. Unaona hivyo? This one. Piga picha, watu wa media, piga hii. Yeah, they should know I know people. Yeah, kaa ni kama tunajuana miaka mingi, si ati ni wasikie hivyo. Alafu nikikuja kwa ndege nikaona kila mtu mwingine amevaa tu mask. Lakini wa China wamevaa vitu yani kama anaenda hospitali. Karibu niwaulize, nini ndio mlitengeneza? Unaiogopa nini? Hii kitu ilitoka kwenu, sisi hatukujua. Lakini wacheni niwaambie, najua ni kwa nini. Kwa nini corona haikuingia huku. Ilifika hapa ikasikia vile kuko kuzuri, joto nzuri. Corona ilifika ikajiuliza ifanye kazi ama iende utalii. Corona iko kwenye beach, imekula njalo, cheki. Corona hata ina haraka. Weather nzuri, maisha mazuri. Lakini wacheni niwaambie, kwanza nataka kuwashukuru. Salamu nimetumiwa. Watu wa VIP, mnaendeleaje? Yeah. VIP ni hapa. Nyinyi ni regular lakini mko na kibelebele. Si ati usifikirie ati regular, nyinyi ni regular, unaona vile? Yeah. Hapa ndio VIP. Hao wengine ni Watanzania wenzangu. Mkoje? Hakuna kitu baya kama umekaa huko kwa Watanzania wenzangu na unaona mtu ako na deni yako amekaa VIP. Inauma, ni kitu inauma. Inauma. Lakini maisha unajua ni kujichocha. Usifikiri ni kujichocha. So ni vizuri kwanza, kwa sababu niliambiwa nikikuja kitu ya kwanza nipatiane directions. Direction number 1. Ukikuja kwa show kama hii ambayo inarekodiwa live recording, ambayo itaenda kwa TV, sio leo, baadaye, na umekuja na mtu ambaye sio wako. Haleluya. Yaani unacheza on loan. Unajua kabisa sio wako. Usikae hapa VIP, sawa? Kaa huko mahali kamera haifiki. Hakuna haja ukae hapa uonekane na ulikuwa umeambia bibi uko Dodoma, umeenda semina ya wanaume, alafu tunakuona tu vizuri umekaa VIP na tabia zako zote. Sasa baridi itakuchapa nyumbani. Tafadhali kaa mbali. Watu wa pili ambao ningetaka tuongelee, list nzuri, wacha tuwapange. Haya watu, na hii ni maagizo kwa kila show ambayo mtaenda mpate. Haya, wale ambao saa zingine show inaendelea hapa, ulikuja na simu na ukasahau kuzima betri, ngoa betri tafadhali, ngoa betri. Ni kusaidiana, we are helping each other. Ndio, my people are perishing for lack of knowledge. Haya, warembo, kuna wale warembo unavaa wig, unajua ile wig ya wiki 4, wig hata ukipanda pikipiki ipigwe na upepo bado imesimama. Wig iko hapa. Una insist kukaa mbele ya watu wengine, inabidi tuchukulie ndani ya wigi yako ndio tuone mtu amesimama hapa. Tafadhali kaa kando kando huku pembeni, ama kwa hii VIP ya kipekee ya kipelebele. Haya, wahaya wale pisikali wahaya, mnajua talanta mlio nayo, mumebeba talanta ambayo you have a bright future behind you. Yaani vyatingika bila kulazimisha. Naomba usikuje ukae katikati kama kwa roho kama hii, unakaa hapo katikati unatutesa, kwa sababu kila wakati ukiamka ukitaka kwenda ladies unapanguza makeup ya watu wengine. Unaona, kaa tu huku kando kando, sawa? Kaa kando mahali unaweza toka na urudi bila kudistract.
Na kama umekaa na demu yako mwanaume, tafadhali ukiona ameamuka, don't focus. Huyo ni shetani anakutuma. Haleluya. Hakuna haja ufuate kitu ukiwa hapa ndio unasikia ni kama unaangaliwa kutoka hapa. Inabidi utafute stori za uongo tafadhali. Assume it. Wachaga nimesikia nyinyi mnaweza kaa mahali popote. Mshale haina. Ya, mnaweza kaa mahali popote haina. Hamta distract mtu. Unatoka tu vile unataka, unarudi vile unataka, haijalishi. Hauna kitu cha kudistract. Sawa? Wachaga, sawa, pita tu. Pita tu Wachaga. Yeah. Natumai tunaendelea vizuri. Yeah. Yeah. Unajua nimekuja kugundua kwamba Tanzania, unajua walikuwa wanatuambia Middle East. Middle East. Kule Yesu alikotoka. Tanzania naamini kwamba Yesu alitoka hapa. Sababu this is the safest place ever in the whole world. You are the safest place. Kila mahali tukienda tunapakwa nini? Unajua nilifika airport hivi nikauliza, wewe ndo nani? Leta makaratasi, nikampea akaangalia. Akaniambia, profesa, si utoe hiyo kitu bana, toa bana. Huku ulishaingia, huku tulipona, huku tulipona. Hivi hata sirudi. Mara ya mwisho niliona umati kama huu hivi. Angalia mwenzako mwambie you are looking good. Ambie mwingine hata kama unamdanganya. Kuna watu tunavumiliana hapa. You know. Kuna mtu unaangalia hivi unaona kweli huyu amepatiwa msalaba. Hii ni msalaba, hii sura ni msalaba. Hii ndio ile Yesu alisema beba msalaba wako na unifuate. Haleluya. Unajua kabisa anateseka duniani. Unajua kile, unajua acha niwaambie. Kuna sura, kuna sura mashallah. Kile naogopa ni vile aliye kando yako. Sitaki tukosane, niongee kitu hapa, tukutane naye kwa parking aniambie sasa nichekeshe. Sema zile vitu ulikuwa unasema, sasa si useme saa hizi. Lakini so sitaongea baya. Nitatafuta wale wanakaa wanyonge. Ni nani? Yeah. Matea. No. No. Uko peke yako ama tuko wengi? Ako nioneshe tu hivi na nini. Ako hapa karibu? Ama hata wewe uko on loan? Labda wewe ni mchezaji wa kulipwa. Na ako hapa na anaweza nipiga. Kwa hivyo sitaongea. Oh, hawezi nipiga. Kwani nini? Weka DJ wimbo. Kwani nini? Kwanza ni vizuri nimeelewa kwa nini Watanzania mnakuja Kenya mnatunyang'anya warembo. Umeona kitu Ben Pol alikuwa anafanya hapa? Yaani chocha, ngoja simama hapo wewe. Wewe hata ngoja nikuoneshe. Nimeona kitu mnafanya. Wanafungua. Kwanza wanaanza na kufungua nini? Lazima nikuimbie. Najua kukikucha nitajuta kama nikikuta unanitania. Maana moyo wangu nikupa uweke. Mimi mfungwa tena mjinga. Apuchupuchu. Hey! Wapiga picha wako wapi? Piga hiyo picha. Niangalie kwa matamanio, niangalie ni kama piga hii ya matamanio, hii ni ya matamanio, niangalie kwa matamanio. Oh, mashallah, nishike hata kidogo wewe. Kwani tumesema hezi nipiga. Hii ni ya kuumiza ex. Atatia adabu. Atatia adabu. Oh. Yaani hata sitaki kulipwa. Koi, nishajilipa. Sitaki kulipwa kwani nini? Wah! Hiyo ndio pisi kali. Eh? Unajua mrembo kama huyo mkikutana naye kwenye benki, unajua utachukua loan ambayo hauhitaji.
Utaingia tu uchukue loan na hujui ni ya nini, hujui utalipa aje. You don't care. You don't care. Shida tu ni ukose kulipa hiyo deni. Unakutana na sura moja. Na ndio naambia kama kuna mtu wa bank hapa, tafadhali wakati tunaenda kuchukua loan tuoneshage hizo picha mbili, sawa? Picha ya mwenye anatufanya tuchukue loan na picha ya mwenye tutadili na yeye tukikosa kulipa loan. Tafadhali. Kuliko baadaye ndio tunakutana na kisura unashindwa hiki siku kiona kwa bank. Wewe ulikuwa wapi? Nikichukua gari ambayo sihitaji. Haleluya. Shida. Lakini nikaelewa nyinyi ni watu wa ajabu. Nyinyi. Yaani mkaacha mbunge mnamtumia mpaka kwa memes, mpaka president wangu Uhuru anamtumia kwa meme ati ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mkangojea aongee panganga, mkamngojea kwa kura. Siku ya kupiga kura mkamfanyia nini? Ulisikia wapi? Unatafuta kura sana, ulisikia wapi? Waje. Na vile mnakaa watu watulivu, watu wazuri. Sasa shida ni yule aliyemshinda. Yule aliyemshinda akaja akateuliwa na nani? Na Rais Magufuli. Akawa nani? Assistant Minister. Waziri mdogo, si ndio? Kufika pale kwa kusoma makaratasi yake kidogo, na hapa kwamba mimi furaha, mimi furaha, mimi furaha. Kumbe yule mbunge mwingine yuko mahali anasema ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Yaani ndio nini? Nini? Na kwa sababu ya hiyo nataka kuomba msamaha. Kama kuna mtu nitaongea baya kumuhusu, jua ni comedy. Sawa? Si kutaka kwangu. Haleluya. Sio kutaka kwangu. Ya? Sio kutaka kwangu. Kuna mmoja ambaye ningependa, acha. Patieni tu dakika moja. There is one person we need to celebrate. Mwambaze. Hello. Mwambaze. Salami. Hivi tunaendelea vipi? Tuko wengi. Tumefikia wapi? Miezi mingapi? Nimeona mwingine wa shule yenu kwa hapa. Kwa nataka huyu ako na potential, wewe umeitumia. Huyu ako na potential. Yeah. Na ndio ninasema tafadhali whatever. Yeah. Kitu kizuri. Uko na potential. Umeona kulingana na vile makafiti. Unajua? Wale, unajua acha niwaambie wanaume tunajifanya vichwa gumu, lakini wale ndio watu wanabidii. Mtu ambaye anabeba mtoto miezi 9 na anamzaa na bado anakuja anakuambia tuendelee. Anakuambia gonga mali wewe, gonga mali nini? Wanaume sisi tukichangamuka dakika 3 tukienda za dakika 3 za bidii na tunalala, tunazima mpaka next week. Na ukiamshwa unaamuka na hasira sana, umeniamsha mapema. Lakini mimi husema hivi, wacheni niwaambie, dakika 3 ilikuwa ni muhimu. Mungu aliipanga hivi. Kwa sababu kitambo, unajua the early man alipatikana hapa Tanzania, si ndio? Early man. Sasa niwaambie, tulikuwa tunaishi kwa caves. Cavemen. Iliwekwa 3 minutes kwa sababu ya nini? It was strategic. Saa zingine uko starehe na simba inakuja, unaona? So inabidi uchangamuke, ni ingia toka na uchunge nyumba, unaona? Ingia toka na uchunge. Sasa Sio hizi vitu tunafanya 45 minutes. Za nini? Za nini? Unatafuta mafuta. Wewe ni Arsenal. Unaenda chini kufanya nini? Arsenal unaenda chini kufanya nini? Dakika ngapi? 3 bora, sawa? 3 bora. Ukitaka ifike dakika 7, anza mapema. Haleluya. Huyu, yes, dakika 3 basi. Yeah. Najua huyu yuko peke yako, wako wengi. Tuwe dakika 3. Mrembo ukiona umechangamkiwa, yule ulikuja na yeye amechangamuka, jua. I have a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling. By the time mnamaliza hiyo chorus, wacha nikwambie, mimi nimejionea shida. Kuna siku bana, unajua unaweza jituma. Nimeingiza mrembo box, roho safi. Nimeshinda nikimtumia matext. Unajua lazima marinate. Inaitwa marinating. Namtumia ka message abuju buju. Hiyo ni saa 4 hapo. Unajua vizuri unaweka alarm, sawa? Ile siku unajua it's going down. Weka alarm. Wacha alarm ikilia tu hivi message. Ikilia message. Sawa? So ya kwanza abuju buju, ya pili unakula nini? Ya tatu lakini nimekumiss vibaya. Hizo ni marination, kumtayarisha tu. Alipokuja mtu yangu, yani hauna yani una heshima, una heshima. Yani nimekimbishana na hii kazi siku hizi zote. Shamba napewa ndio hii. Niliingia jembe moja tu. Ha, ha, hey! Mpaka nikajiuliza, nikaanza kumwambia pole, sijui. Mpaka nikaanza kumwimbia, nimelemewa uniinue Baba, mewa uniinue, nimelemewa uniinue, nimelemewa uniinue. Oh, ninataka kuinuka Baba, ninataka kuinuka, usiniaibishe Baba, usiniaibishe. Oh, nimebeba kazi kubwa ya wanaume wengine, nimeelemewa uniinue. Oh, guy. Unaona? Tunajitoa. It is therapeutic. So warembo, tafadhali muelewe. Muelewe kwamba wakati mwingine sio kupenda kwetu. Kabisa. Kwa kichwa yangu nimeshajiambia hapa ninaenda kufanya mabidii, sawa, lakini nikifika ole wangu. Oh, kwa hivyo hata wewe unaelewa hiyo shida. Oh, oh, ah, ah, oh my, oh my, oh my, oh my God. Oh, ah. Hallelujah. Hallelujah. Oh, iendelee, iendelee. Yeah, hakuna. Oh yes. Woo. Hakuna mwingine tumefukia nje, tafadhali. Feel free. Yeah. Yeah. KRA wanaona. Mnawaitaga TRA. I hope wanajua these are just donations. Sawa. Kama kuna yoyote wa TRA tunajua pesa zenu tutawapea, lakini sio hizi. Hizi usihesabu tafadhali. Yeah. Ukiendelea kuguswa na huo mguso, unajua umenikumbusha kanisa za Kenya. Kanisa za Kenya nyingi tunafanya biashara. Na hiyo si ati nini. Kama sasa hapa ninaona kuna hizi matatu, hizi mnaziita daladala. Hizo za Kenya ukipanda daladala kama inaenda mbali, kuna kuwaga pastor anatokeaga from nowhere. From nowhere tu anakuja anachungulia kwa dirisha. Anaanza maombi from nowhere. Amuko mmemuita hata anaanza maombi haya, Mungu Baba, akiangalia aone mnakaa vichwa ngumu, anajua maombi yake lazima yapange vizuri ndio iguse mfuko wenu. Tuinamishe vichwa tu tuombe. Baba, unajua kwamba gari hili limetengenezwa na mikono ya binadamu. Sio kitambo tu, jana KCQ ilitoka, haikufika ilikokuwa ikienda. Hey, ukisikia haikufika unaanza kutafuta sadaka. Jue, we, mimi nataka nifike. Alafu kumbe ndani ya gari wameongea na nani, na dereva. Dereva ni mshiriki wa kanisa lake.
Dereva ako na pesa kwa mkono, anagojea, hata anakatiza katikati ya maombi. Namwambia mhubiri, shika shilingi zako. Si mimi, wacha tusimame na ministry. Eh? Mnafikiria tena simama na ministry? Nyinyi ndio wamesimama juu yenu. Mtatoa zenu zote, arudishie dereva yake na kati ya juu. Ndio maisha ni magumu. Kuna kitu hapa ningependa leo tuangalie, kwa sababu ni vizuri tu. In my book. Oh. Unajua, ladies, you must understand. Lazima mtuelewe kama wanaume. Wakati sisi tuko na stress, kitu tunafanyaga ni kunyamaza, tunafikiria. Tukishapata jibu ndio tunaongea. Unaona? For ladies mkiwa na stress, mosheni, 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 lazima muongee. Ndio maana ukipata mke wako anaongea sana, unajua kuna kitu kinamsumbua. Sawa, labda ni wewe, wewe ndio shida. Unaona? Responses to stress. Kumbuka fetus ile kale wakati mtu ameshika mimba tu 3 weeks za kwanza, hiyo fetus inakuwaga a girl. It is always a girl for 3 weeks. So angalia mwanaume aliye kando yako, mwambie you must have been a very beautiful girl at some point. That is scientific. Scientific. Hiyo ilikuwa hiyo ni kitu ya kawaida. Now, kuna zile phrases, vitu ambazo watu wanataka kusema hivi lakini wanamaanisha hivi. In case wewe na mke wako unataka kwenda mahali Sunday, akitoka kule kujitayarisha, akuje hivi, atokee tu, akuulize nakaaje babe, umjibu haraka haraka au uko fiti. Anamaanisha nini? Unatuchelewesha, changamuka, wacha kutuweka, unatuweka. Ukisikia mwanaume amesema uko poa bila kufikiria, anakuambia tafadhali umetuweka, wacha we toka twende, unaniharaka. Ni vile hawezi sema unanibo, nitakwambia uko sawa. Phrase number 2, mwanaume, ladies, if a man comes to you akuambie, yani sijaona mrembo kama wewe tangu kuzaliwa kwangu. Ni nini essence anasema, anamaanisha nini? Atachukua, ataweka, wa. Sawa. Yani hana vitu vingine ati anafikiria, ni kitu kimoja. Hakuna mwanaume, kwani umetoka wapi? Wewe umetoka kwa Mungu. Sisi tumeshida tu nao hapa. Mwanaume, ikuwa umeenda kazi mahali kama Dodoma, imefika Friday jioni, unapigia mrembo wako simu, anakwambia babe, aki leo nasikia nimechoka, I don't know. Hata simu yangu sijui ina shida gani ya charge. I charge, sijui ukinitafuta labda itakuwa imezima. Jua kwamba waziri wako mdogo leo anashiriki. Pole. Poleni. Kama kuna mtu nimeguza bahati mbaya. Wow. Wana wanaume wa Kiafrika, ninatafuta kiti mrembo, jitafutie. Jipange, jipange. Ai, sisi wote tulikuwa tunaenda show. Hey. And that is the spirit. That is the spirit. Ehe. Wanaume. Mambo mazuri. But it is important niwaambie kwamba unakumbuka niliwafundisha kitu kinaitwa committee for men. Mwanaume, anytime unaulizwa maswali, na niwaambie shetani ni mbaya. Wanaume, shetani ni mbaya. Haleluya. Saa zingine umetoka kazini, uliona ka video kazuri kazuri, unaamua wacha nimpelekee bibi yangu. Unaenda unakaa na yeye, unamfungulia video, namwambia tuone. Mkienda kuonaona, ndio Hadija ule mjinga anatuma message ya babe, akileo imeweza. Alafu hizo message zinakaa sana kwa unajua inachungulia tu. Inachunguliaga hivi na inakaa hapo. Inaangalia mkeo, inakuangalia, alafu inarudi inapotea. Shwi.
Inakuachia shida. Message inakuacha kwa shida. Sasa uko hapo unajaribu kuexplain Hadija ni nani? Hadija. Yaani hata ukitumiwa pesa, message ya pesa inachunguliaga hivi chip, chip, haraka. Message ya pesa. Chip. Lakini hiyo ya Hadija, shake tin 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 tin. Mpaka iko na emoji.
It's a Pro 24 DJs.
You got me. Umepatwa. Huyu mpige. Muulize Hadija ni nani. Wacha niwaambie wanaume, I'm going to give you a three-pronged strategy on how to do the same bila kupatikana. Na mjue hii ni shida ambayo mimi personally nilijipata ndani. Msifikirie naongea kuhusu kitu sijui. Kitu cha kwanza, ukifika nyumbani na unajua ulikotoka umechoma picha. Haleluya. Sio kupenda kwako, ni shetani. Sawa, ni shetani mbaya. Hata wewe unajua ulikuwa umepanga unaenda home, unaona? Alafu mshahara ikaingia, unaona? Na saa zingine pesa inaanza kukuongelesha au kuwa na hizo mipango. Mimi nilikuwa nimepanga, nilikuwa naenda home, pesa ikaanza kukuuliza, kwani umekaliwa aje wewe? Unaenda wapi? Kwani wewe ni kuku? Supitie tu hapa basi, fanya hivi, kula tu biriani uende. Hata okay, basi kunywa Kilimanjaro gani? Moja moja, kwani moja ni nini? Si utakuwa umefika? Unaingia Kilimanjaro, unaitisha Kilimanjaro moja. Ukienda tu kutoka, Rashidi anatokea. Ah, msela! Yaani nashukuru sana, mpatie moja. Baridi. Unaenda wapi? Kumbuka pesa yako ilishakuongelesha. Rashidi ameongeza, zinafika mbili. Hii unaingia saa 9. Sio wewe, ni shetani alikuleta kwa hiyo shida. So ukifika nyumbani, unataka kuonesha mke wako, kitu ya kwanza, kuna kitu inaitwa flight mode. Unajua flight mode? Finya flight mode, piting. Alafu rudi, fungua videos, mwambie haya, baby tuangalie. Wacha Hadija atume message. Atatuma atume sana. Asiingii hivi unaelekea Kenya huko kwa flight mode. Mimi nilikuwa na shida, nikiacha simu kwa nyumba kwa meza hivi, niingie choo, nikirudi napata kuna hasira fulani. Kumbe demu yangu hiyo time alikuwa ni kama ni karao. Ushaona hawa watu wetu wanaume kai mnakaa ni nao. Mtu kumbe alikuwa anangojea, si unajua umeweka pattern, anafanya anaiangalilia hapa, anaona pattern yote, cheki. Oh. Ukitoka choo unaoneshwa Sonjeri ni nani? Sasa kitu nilijua, nikiingia choo lazima nimconfuse. Naingia najua ni haja ndogo, nikifika tu ndani napiga ile flash, ha, alafu nanyura same time, zinaenda pamoja. Sasa akiwa huko nje anashindwa, ai, ni nini anafanya? Ako na simu kwa mkono lakini hajui kama afungue ama asifungue. Maji ikiisha hata mimi natokea. Narudi. Flight mode imesaidia. Flight mode tunaendelea kusaidiana. Kenya hii lazima tusaidiane. Tanzania yetu lazima tuikuze. Yeah. Flight mode. Sawa? Kitu cha kwanza flight mode. Kitu cha pili kojoa na yale maji. Sawa? Piga flash, kojoa nayo. Sawa? Tafadhali. Hii itakusaidia. Kitu kingine kidogo tu. Aliyeweka delete button hakuwa mjinga. Hallelujah. Delete nini? But kuna ndoa nyingi zimewekwa na delete button. Ni delete tu. Ukiona ujinga umeingia, ona, furahia, beba kwa roho, delete. Ona, furahia, weka kwa roho, delete. Ona, furahia, weka kwa roho, delete. Mungu ni mwema. Oh, Mungu ni mwema sana. In fact, kufikia hapo, kama ukweli haujacheka, jua shida zako ni kubwa kuliko talanta yetu. Tumejaribu. We have tried our best. Sawa? Ni kupenda kwenu. Mungu ni mwema. Kama bado umeguzwa na ile pesa kidogo unataka kuleta, utanipata hapo backstage. Sijafukia mtu.
Kutane Kenya. Oh, yes. Haleluya.
Professor!
Mungu ni mwema.
Anachukua, anaweka, Le général Dangote, anachukua, anaweka, Le grand anachukua, anaweka, anachukua, anaweka.
Wa. Ndio my boy. Wa. Oh.
Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe.
Wait, DJ. Alright, jamani, tuna session nzuri sana ya mwisho ambayo inaturuhusu sisi kuvote. Watu wote ambao tunanilipe, tafadhali tu vote the best comedian ambaye leo atashinda milioni 1 ukiachana na hela ambayo analipwa kwa ajili ya performance yake. The best comedian anashinda milioni 1. Tafadhali kama unanilipe, go to Nilipe, vote right now. Mshindi apatikane hapa hapa. Mshindi anatoka kwenu.
1 milioni na hawakutuambia.
Hapa hapa ya Kitanzania.
Oh. Unajua hata nilishangaa sana watu wanalipishwa.
Ulishachanganyikiwa. Tafadhali vote for your best comedian of tonight. Vote for your best comedian of tonight.
Vote for you.
Go to Nilipe Entertainment and make sure you vote for the best comedian of tonight.
Vote.
Then hapa hapa mtatuambia mshindi ni nani. Hapa hapa mimi namsoma mshindi hapa sasa hivi.
Oh. Haya. Yaani we, hii ni saa hii saa hii. Mshindi. Haya, lazima msonga songe hivi pale.
Alright, wamesema watu wengine hawana Nilipe.
Bora amekaa pale. Bwana?
Tutaje kwa majina, si ndio?
Haya.
Tutaje kwa majina, si ndio?
Haya.
Alright. Mimi naomba mnitajie nyie.
Ehe. Unawakumbusha jina. Kuna wengine hatukumbuki.
Haya.
Jina walituchekesha.
Tunaye MC Madevu.
Ah, mashallah.
Madevu.
Aha.
Njoo hapa mbele.
Madevu.
Tunaye Haleluya.
Haleluya.
Tunaye Mawest.
Ma.
Tunaye Kiredio. Tunaye Optalema. Mlevi mwenye busara. Tunaye Gladness.
Hey.
Wewe.
Huyu alikuja na kula zake.
Tunaye Alex Fighter. Hapa sasa. Haya, mpaka hapa. Mpaka hapa. Nani? Nani? Haya. Nasikia majina mawili, Mwalimu na Joel. Joel Master, njoo hapa. Aka katoto katajisikia bwana. Oya. Oya. Na nani mwingine? Gladi, njoo hapa. Haya. Wengine asanteni. Haleluya. Haleluya, nimeambiwa uje hapa. Naomba samahani. Samahani. Naomba nisikie kwa watu wazima. Mama unasemaje? Ulikuwa upo wengine. Ulikuwa upo. Lakini hawa wa mbele hawa watatu wako sawa wote. Madevu. Madevu njoo. Kuna shida hapa. Hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Haya. Katika hawa wanne naomba jamani tuwe very honest. Sawa? Sawa? Haya. Naomba nione kura za kwake Gladness. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Oh.
Wewe dada unaonyesha mikono miwili wewe. 14, 15. Haya. Naomba nione kura zake. Haleluya. 1, 2, 3, 4, 5. Watu wa Mbeya peke yao.
Ehe.
Naomba nione kura zake Madevu. Sasa haleluya na Gladness, asanteni. Yeah. Haya, naomba nione kura zake Lushambulu.
Haya jamani, Bwana Mwenyezi Mungu akiamua kutoa akatoa. Jomasa, best comedian of tonight. Haya jamani, asanteni sana kwa kusupport, asanteni kwa kuwa na sisi. Tunaomba muendelee kuwa na sisi, na kuanzia mwezi wa pili tutakuwa na comedy search, lakini pia tutakuwa na show ya mwisho wa mwezi kama kawaida. Don Fumbwe na kuona kama kawaida. Anyway, asanteni sana, thank you for coming. Tukutane.